Tuwajibike, tuimarike, umoja wetu.
Ndiyo siku ambayo wapenzi wa lugha ya Kiswahili walikuwa wakisubiri, na ilipotimia, walimu, wanafunzi na watangazaji walimiminika katika ukumbi wa shule ya Kasarani Junior hapa Nairobi, huku nasaha na semi ali zikitamalaki.
Hatua ili mikononi petu anapotoka mwanafunzi atakutaja anavyotajwa sana mzee wetu hayati Julius Kambarage Nyerere.
Imefichwa ndani ya vitabu. Elimu zote zimo ndani ya vitabu. Unapomsikia mzazi wako anasema, mwanangu, ningependa kukulipia karo, lakini hapa nyumbani sina hela, nipe muda, kesho niwahi niende benkini nikatafute nikwangue kwangue akiba yangu ya fedha katika benki. Hivyo ndivyo elimu ilivyo ndani ya vitabu.
Ngeli ya uzi.
Mada mbalimbali kuhusu elimu na lugha ya Kiswahili ziliangaziwa katika kongamano hili.
Sisi ndisi tunakifanya kionekane kuwa kigumu. Hii picha tuiondoe, tuweze kurahisisha Kiswahili ili tuwe na kizazi ambacho Watanzania wanapopigana pale na Kenya tunapigana kwa ajili ya wanafunzi ambao tunawalea kesho tuwe wengi katika taaluma.
Uandishi wa matini au tungo ni kutokana na sisi kuwa na mwingiliano na sisi kuwa na tungo zetu ambazo labda zinaoana ama zinakosa kuoana katika mbinu mbalimbali zinazotumika katika kufundisha, kwa kuwa wakati mwingine mbinu hizi hazionekani.
Huku juhudi za kukuza lugha ya Kiswahili zikiendelea, washikadau katika sekta ya elimu wanaonekana kufadhaishwa na utovu wa nidhamu shuleni, na sasa wanapendekeza ushauri kutumiwa kuasa wanafunzi watundu.
Na binadamu yeyote mwenye akili razini akielekezwa vizuri anakuwa mzuri, akiachwa kuishi ovyo ovyo anakuwa ovyo. Tuangalie upande wa watoto.
Tuunde namna ya adhabu, si lazima kuchapwa. Kuna adhabu aina nyingi na wanafunzi, ili upatikane ile nidhamu na warudi tena nidhamu, kama vile zamani mila yetu ya Kiafrika kwamba mtoto ni wa jamii nzima na yeyote ambaye anampata amekosa adabu anamwadhibu kwa niaba ya mzazi wake.
The state of unrest in our schools is a very disturbing thing. A lot of time I have heard people say that it is because the children are afraid of examinations. But I would like to imagine that examinations are just a stepping stone to something else in life, and life is full of exams.
Na je, kufunga au kupunguza idadi ya shule za mabweni ndiyo suluhu kwa utovu wa nidhamu shuleni?
Our heads can come together and find a solution which does not necessarily, by the way, involve making all schools day schools, but something that allows the system to reach deep into the child to affect the way they make decisions when they have disgruntlement, when they are unhappy, when they are anxious, when they have unrest. Our children are taking it too far.
Kuhakikisha kuwa tuna kizazi kilichosoma na kinachoweza kutambua mambo mbalimbali yanayokumba jamii katika ulimwengu huu wa sayansi. Daktari Babusa anatoa ushauri katika msururu wa novela za Makumba.
Wanafunzi wajibidishe wasome vitabu, kwani usomi wa vitabu, kwenye vitabu ndiko kwenye elimu. Elimu ile elimu ambayo wanafunzi wanapewa na walimu ama wahadhiri ni 10%. 90% ni ile mwanafunzi mwenyewe anapoenda maktabani na anaposomea vitabu kwa starehe zake mwenyewe.
Maisha ya kesho huanza leo na maisha leo huanza jana. Ufanisi katika maisha hutegemea anachofanya mtu. Ufanisi kwa wanafunzi umo vitabuni. Okello Dennis Kevin, KUTV, katika shule ya Kasarani Junior, Nairobi.